Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe hivi sasa. Chini ya video hii utaona kuna neno limeandikwa kwa alama nyekundu subscribe, bonyeza hilo ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Tuzo Online. Leo tunakuletea kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinaweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya ASEC Mimosas, Simba wakiwa ugenini wakikaribishwa na ASEC Mimosas. Na nikukumbushe kwamba ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast yenyewe inatumia viwanja vya Benin kama viwanja vya nyumbani kutokana na marekebisho ambayo yanaendelea kwenye viwanja vya Ivory Coast kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya AFCON ambayo itafanyika mwakani. Sasa dondoo muhimu sana kabla sijakutajia kikosi. Mchezo wa mwisho Simba ambao alikutana na ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba aliibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hivyo mchezo wa hii leo ni mchezo wa kisasi kweli kweli. Na kuelekea mchezo huu, Pablo amefunguka kwamba anataka kuvunja rekodi ya ASEC Mimosas ambao hawajapoteza mchezo wowote wakiwa nyumbani mpaka hivi sasa. Na uwanja ambao utatumika leo ni uwanja wa Jenerali Mathieu Kérékou ambao upo mjini Cotonou nchini Benin. Pablo amesema wanahitaji kujihakikishia kutinga robo fainali ya michuano hii kwa kushinda mchezo wa leo, ingawa wanajua haitakuwa kazi rahisi hata kidogo. Pablo amekiri kuwa ASEC ni timu nzuri na inaweza kufanya chochote, pia hajawahi kufungwa nyumbani, lakini wamekuja kamili gado kuhakikisha wanauvunja mwikuo wa ASEC Mimosas wakiwa nyumbani. Nikimnukuu kile ambacho amekiongea, anasema tumekuja kupambana kubadili historia yao ya kutofungwa nyumbani. Tunataka kuwa wa kwanza kuwafunga na kujihakikishia nafasi ya kutinga robo fainali, anasema Pablo. Lakini pia mchezaji Kibu Denis naye amesema kwamba upande wao wachezaji wapo tayari kuipigania timu na kuwapa furaha mashabiki wa Simba, lakini anasema wataingia kwa tahadhari kubwa sana kwa kuwa ASEC ni timu bora. Nikimnukuu pia anasema haitakuwa mechi rahisi, ASEC tuliwafunga nyumbani, kwa hiyo watakuja kwa nia kulipa kisasi, lakini tumejipanga kuwazuia, tutachukua tahadhari zote, naamini tutapata ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huyo ni Kibu Denis. Na hali ya kikosi cha Simba, taarifa ya Simba inasema wachezaji wote 25 ambao wamesafiri na kikosi hicho wako fiti na hakuna mchezaji ambaye alipata majeraha na wamefanya mazoezi ya siku mbili, hivyo benchi la ufundi litakuwa na wigo mpana kupanga kikosi chao kwa wachezaji wote 25 ambao wanaonekana wako fiti, huku hali ya hewa ikiwa ni kama daa ambavyo hali ya hewa ya hapo mji wa Cotonou haina tofauti na jijini Dar es Salaam ambayo ni joto, hivyo wachezaji hawatapata changamoto kama ambavyo walipata nchini Morocco. Mechi inachezwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za huku Tanzania, lakini kwao itakuwa majira ya saa 11 za jioni. Twende tukatazame kikosi cha Simba ambacho kinaweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo, na haitashangaza sana kama klabu ya Simba itaingia ikiwa na mabeki watano kama ambavyo ilianza kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane, ama ikiwa na viungo wakabaji watatu, yani Jonas Gerard Mkude, Sadio Kanouté, lakini pia Mzamiru Yassin, ama mabeki watano ambapo utamuona Onyango, Kenneth Inonga, Kapombe pamoja na Zimbwe Jr. Sasa twende tukatazame kwa mfumo ambao Simba siku zote wanautumia wa mabeki wa nne, viungo wakabaji wawili and double pivot, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji mmoja, ambapo golini kama kawaida ni Tanzania One Aishi Manula, huku upande wa kulia akiwa ni Shomari Kapombe na mabeki wa katikati ni Joash Onyango pamoja na Enoch Inonga Baka Varane, upande wa kushoto akiwa ni Zimbwe JR Mohamed Hussein. Viungo wakabaji wawili ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Sadio Kanouté, huku juu yao viungo watatu upande mmoja akitoka Pape Ousmane Sakho, na upande mwingine akitoka Peter Banda na mshambuliaji kiungo playmaker ambaye anaunganisha viungo wa ukabaji na washambuliaji ni Rally Bwalya, huku mshambuliaji pekee akiwa ni Meddie Kagere. Huu ni mfumo ambao Simba wamezoea kutumia, lakini kama kutakuwa kuna mabadiliko wa kucheza na mabeki watano, maana yake ni kwamba mabeki watano watakuwa ni Shomari Kapombe, Enoch Inonga Baka Varane, Kenneth Wilson Juma, Joash Onyango pamoja na Zimbwe JR, ambapo Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe watakuwa wanacheza kama wingbacks, yani mabeki lakini pia kama mawinga, huku juu yao akiwa ni Peter Banda na Pape Ousmane Sakho kwa upande huo wa mawinga, na viungo akiwa ni Mkude pamoja na Kanute, huku mshambuliaji akiendelea kubaki Meddie Kagere. Hicho ni kikosi cha Simba kwa hii leo. Unaweza ukatuandikia pia utabiri wa kikosi chako ambacho kinaweza kuanza katika kikosi cha Simba, lakini pia utabiri wa mechi ya hii leo, nani anaibuka na ushindi? Kama bado hujasubscribe, nikumbushe kusubscribe na uendelee kuwa nasi tukikupa taarifa mbalimbali punde tu zinapotokea.